Watu wa Mungu, ndoa ikiharibika, huduma imeharibika. Ndoa ikiharibika, taifa limeharibika. Ndoa ikiharibika, watoto wameharibika. Ndoa ikiharibika, dunia imeharibika. Ndoa ikiharibika, mpango wa Mungu umeharibika. Lazima iheshimiwe, lazima turudi kwenye maadili, lazima tusimame kwenye maadili ya kimungu. Wala sio napiga kelele tu, bali nasema iliyo kweli. Lazima tusimame kwenye kweli, watu wa Mungu. Bwana atusaidie. Bwana akusaidie baba, Bwana akusaidie baba. Yupo Yesu Kristo, yule uliye naye, ukimwelewa atakusaidia. Kwa nini unapoenda shuleni kuna mwanafunzi mwingine anapata 90, mwingine anapata 60, mwingine anapata 0? Ni kutokana na mwanafunzi kumsikiliza mwalimu wake anayefundisha. Mwalimu ni mmoja, lakini matokeo ni tofauti. Yesu Kristo ni mmoja, lakini matokeo ni tofauti kwa huyu na huyu, kutokana na jinsi unavyosikia na jinsi unavyoamini na jinsi unavyokubali. Yesu anawaambia Mafarisayo, ninyi mnapenda fedha. Mtu asikudanganye kwamba mtu anakuwa mzinzi kwa sababu ya fedha. Uwe una fedha uwe hauna fedha, kama una hiyo kitu unayo tu. Nenda kwa yeye anaweza kumute, akamute, mambo yakakaa fresh. Bwana akusaidie, Bwana akutetee. Acha nikaombe na kuhitimisha kipindi hichi. Naomba sasa nikaombe na watu wote, wewe ambao una uhitaji wote, huenda kiungo chako kimekufelisha, unavunja ndoa kwa sababu ya viungo vyako, unahitaji msaada wa kimungu kweli kweli. Ni lazima uchome ndani dhamiri yako, ukubali kugeuka, ukubali kwamba nina madhaifu, na Mungu naye atakusaidia. Kristo tuliye naye tunakupa. Ninaye Yesu, sina dawa, dawa yangu ni Yesu Kristo. Yeye ukimpata ni halisi. Kama madaktari wameshindwa kumute, yeye anaweza kumute macho yako, anaweza kumute hivyo viungo akavifinyanga tena vikakaa kwenye utaratibu. Atamute akili yako ikae kwenye utaratibu. He will give you knowledge, he will give you knowledge, he will give you wisdom, he will give you skills. Utapata, utakuwa na skills. Bwana atakusaidia. Naomba nikahitimishe kwa maombi haya sasa. Unayenifuatilia sasa, popote ulipo, pokea maombi haya kwa imani na Bwana atakusaidia. Baba Mungu wangu uliye hai, nami naomba sasa kwa maneno haya machache kuhitimisha kwa mahubiri haya na mafundisho haya ninayoyazungumza na kuyahubiri na kurekodi, tunayoyatuma pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, kama TikTok, kama Instagram, kama YouTube, kama WhatsApp. Bwana, kila aliyesikia Bwana akalete mabadiliko. Tumeona mamia ya watu sasa wakisikiliza, wakipokea, wakibadilishwa. Bwana, naomba yawaguse maelfu, yaguse mamilioni, yaguse mabilioni ya watu. Baba, zipo ndoa nyingi kwenye hatari. Wapo watu wanacheka, lakini ndani wanaumia. Viungo vyao vimewashinda, hata wakiomba hawapati. Bwana, mimi naomba kwa niaba ya watu wengine. Bwana unayetusaidia kuweza kushinda mwili, kuweza mwili na viungo vyake. Bwana, neema yako ikamsaidia huyu mmoja akaweze mwili wake, weza viungo vyake, akaweze nafsi yake, akaweze akili yake. Bwana, Roho Mtakatifu ndiye utusaidiaye, ndiye uliyetupatia. Bwana, umpatie mama huyu, Bwana umpatie baba huyu, Bwana umpatie kaka huyu, umpatie dada huyu, patia mtoto huyu, ili ndoa iheshimiwe. Sauti ya Roho Mtakatifu ifike kwa kila mmoja mmoja. Baba, nabariki, Baba, nainua kama ulivyonipa neno, kuachana haukutake. Wote walioachana Bwana, naomba zikaje shuhuda kupitia maombi haya, ukawaunganishe tena. Ulimwambia Hosea, nenda kamfate mke wa ujana wako ambaye anazinizini huko. Bwana akamfata akamchukua na watoto wote aliowazaa katika uzinifu, maana ni watoto wake. Bwana, namwita mwanaume huyo, namwita.